Habari ya uzima mpenzi mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Naitwa Jijolino Starlets aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Na leo tupo katika kanisa la Uamsho wa Makerubi ambako ni siku ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 8 ambako wanakwenda kuadhimisha siku ambayo huduma ilikwenda kuanza hapa. Na hapa ninaye mtume ambaye atakwenda kutujuza mengi au kutufunza mengi kuhusiana na siku ya leo. Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Unaendeleaje na hali ya majukumu?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Ndio.
Na kwa uweza wake tunapambana.
Ndio.
Na ninaamini tuna mafanikio makubwa katika mapambano tuliomo.
Ndio. Kwa ufupi, kwa watu ambao watakutazama kupitia TV yetu wangependa kujua wanaongea na mtu wa Mungu kwa jina la nani?
Mimi kwa huduma ninahudumu kama vile mtume.
Ndio.
Nafanya kazi za utume katika kanisa hili la Uamsho la Makerubi.
Ndio.
Kwa majina naitwa Bitomwa Saidi Augustin.
Ndio.
Mimi ni baba wa mke mmoja na nina watoto 9.
Ndio.
Wakiwemo wa kiume 4 na wa kike 5.
Ndio. Watu wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na kanisa la Uamsho wa Makerubi. Huenda ningeomba uweze kuwafafanulia historia kwa ufupi ya kanisa hili la Uamsho wa Makerubi. Lilianza lini na yapi ni maono ya Makerubi?
Kwa kweli kuhusiana na swali unaloliuliza mheshimiwa mtangazaji, ni jibu kama kanisa la Uamsho la Makerubi ni kanisa la kiroho, limeanzishwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo tulikuwa vijana kwa wakati ule, tulikuwa bado tungali vijana. Tumelianza mwaka wa 1900, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 1999.
Ndio.
Tulikuwa kwenye maombi, alafu Mungu akatufunulia kuanzisha maono haya.
Ndio.
Na kwa kweli tulipopata maono haya tulipita katika ziki kubwa, kwa sababu wote tulikuwa bado tungali vijana. Aliyekuwa na miaka mingi kati yetu alikuwa na miaka 30. Lakini sisi wengine tulikuwa na miaka 27, 26. Kama mimi hapa nilikuwa na miaka 28. Alafu tamaa zilikuwa nyingi za ujana, lakini tu tuling'ang'ana katika maombi na tukafaulu. Tukafaulu. Nasema tukafaulu kwa sababu kuanzia mwaka wa 1999 mpaka leo ni miaka 25 sasa.
Ndio.
Bado tungali kwenye huduma. Na la pili kufaulu ni kwamba tulianza kama ili eneo unaloliona hapa ilikuwa pori tupu.
Ndio.
Sasa hivi unaona kuna kanisa la fahari, kuna majengo mengine ya bati. Tulianza kama watu 7, sasa hivi tuna watu mamia na walio wengi wameshaenda Marekani. Haitoshi tu hapa, lakini pia tumekuwa na vituo vingine. Tuna kanisa, tuna kituo Dar es Salaam, mimi mwenyewe nimeshapafika pale na nikafundisha kuhusiana maono.
Ndio.
Tuna kituo Kasulu, tumeshafundisha pale. Tuna vituo viwili Burundi, moja iko kule Kishishe kwenye mpaka wa Rwanda na Burundi, mkoa wa Kirundo. Nilishawahi kwenda kule na kufundisha.
Ndio.
Tuko na kanisa Burundi pia, Buganda ni kwenye mpaka wa Burundi na Rwanda.
Ndio.
Cibitoke ya Rugombo tuna kanisa pale, tuna makanisa Kongo na tuna kanisa na Msumbiji.
Ndio.
Lakini pia kwa mafanikio hayo hayo tuna makanisa Kinshasa, tuna kanisa Lubumbashi, tuna kanisa Kalemi, Mboko na Baraka.
Ndio.
Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio, kwa sababu tukitazama jinsi tulivyoanza katika hali ya unyonge na maneno tuliyokuwa tunaambiwa ya kutuchosha mioyo au kuturudisha nyuma, lakini kwa uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu, huku tukizamilia katika maombi na kujifunza neno la Mungu, Tulipata nguvu na mpaka sasa maendeleo ni mazuri.
Ndiyo.
Lakini pia tuna viwanja, tumenunua viwanja. Makanisa yote mawili Burundi yana viwanja vyetu ambavyo tumevinunua. Tuna viwanja Kongo Baraka, kuna kiwanja kimoja kikubwa cha mita 100 mraba sa metre carre.
Ndiyo.
Tuna kiwanja pale Mboko ya sa 25 metre sur 100.
Ndiyo.
Tuna kiwanja pale Mboko cha 50 metre carre.
Ndiyo.
Na tunajenga Mboko baada ya kuona kule ndo kwetu na tunapaswa kuhamisha maono kule kwetu. Tumejenga kanisa pale la metre 35 kwa 14.
Ndiyo.
Ile ni kanisa ya representation legale.
Ndiyo.
Sasa hapa hivi tumejenga nyumba ya metre ya 24 kwa 10. Lakini pia Kasulu tuna uwanja na tumejenga nyumba ya mbao ya metre 15 kwa 5.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hayo yote hivyo ni mafanikio. Lakini kwa la mwisho, kwa njia ya mafanikio tumefaulu kusajili kanisa Kongo kwa niveau national. Sasa hivi tuko na resi inayoitwa F90 na tunasubiri personnalité juridique. Tayari tumekwisha kumaliza shurti zote za serikali, tunasubiri serikali sasa itupatie kile kitambulisho.
Ndiyo.
Na tumesajili kanisa Indianapolis Marekani, tayari tuna kikaratasi cha kuturuhusu kuanza kazi Marekani.
Ndiyo.
Hayo yote ni mafanikio ya kazi ambayo tunayafanya.
Ndiyo. Yapi ni maono ya Uamsho wa Makerubi kanisa hili kwa kuweza kufikia ulimwengu mzima kwa ujumla?
Maono yetu kufikia ulimwengu kwa ujumla, kwanza ni kwenda mtu kama mtu mahali pale Mungu atakapotuongoza na uwezo utakaporuhusu.
Ndiyo.
Tunatuma wainjilisti wanaenda. Lakini pia tuna maono ya kuweka vituo vya televisheni.
Ndiyo.
Ili wakati tutakapokuwa tunarusha vipindi vya mahubiri na mafundisho, tunavirusha kwenye televisheni, wanatupata walioko mahali tofauti.
Ndiyo.
Na pia kwa njia hiyo hiyo tuna maono ya kuweka vituo vya redio. Na la mwisho, kwa mbinu ya mwisho ni kutangaza injili kupitia nyimbo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kupitia nyimbo. Na sasa hivi tuko na konte ya YouTube, tunarusha nyimbo zetu kwenye konte ya YouTube. Baadaye watu wanatusikiliza kupitia hiyo, na tutazidi kubuni njia zingine ili injili yetu iwafikie watu mahali popote pale walipo.
Ndio. Tumeona mnasherehekea tarehe 1 mwezi wa 8. Sawasawa na kanisa la Malikia wa Ubembe, nao pia wanasherehekea tarehe 1 mwezi wa 8. Je, kuna ushirikiano wowote kati yenu nyie na Malikia wa Ubembe?
Asanti ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Jibu ni kwamba hakuna ushirikiano wowote kati sisi na wale wa jamaa wa Malkia wa Ubembe. Sisi kama tunasherekea tarehe 1 mwezi wa 8 ni kwa sababu kanisa Mungu ametupa maono na tukaanzisha yale maono tarehe 1 mwezi wa 8.
Ndiyo.
Ina maana kwamba tunaposherekea tarehe 1 mwezi wa 8 tunasherekea kuzaliwa kwa kanisa la Uamsho la Makerubi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi hatujui sababu za wamalkia kusherekea tarehe 1, lakini kwetu hiyo ndo sababu, ndo mwanzo, ndo siku ambayo kanisa limeanza. Kwa hiyo ni tarehe ya kihistoria siku zote za maisha ya kanisa.
Ndiyo.
Yeah.
Maneno ningeomba ujaribu kuambia maneno ya faraja na maneno ya kuweza kusimamia siku ya leo kwa watu wote ambao wanakuangalia kupitia chaneli yetu ya Mauzo Classic TV.
Kwa kweli maneno yetu ya faraja ni kwamba kazi kama kazi hii tulionayo tumeipewa na Mungu.
Ndiyo.
Na ameianzisha tarehe 1 mwezi wa 8. Lakini pia tukizunguka upande wa pili wa sarafu, utakuta kule kwetu nako Kongo, Ubembeni, tarafa ya Fizi, Mungu aliwafunulia wale walioko kule nyumbani kuanzisha mkutano wa makanisa yote ya Ubembe Yaani yanayomtaja Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kuanzisha mkutano na mahombi kwa mahitaji tofauti kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 hadi kufika tarehe 7.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tunapenda kuwaambia watazamaji na wasikilizaji wetu kwamba waungane na sisi, kwa sababu hiyo tarehe ina kusudi kubwa kwa mtazamo wa kimungu kwa taifa letu.
Ndiyo.
Sisi kanisa la Uamsho la Makerubi, lakini pia na kwa jamii yetu yote.
Ndiyo. Maneno machache kwa watu ambao ni waumini wa kanisa hili la Uamsho la Makerubi duniani pote.
Maneno machache ni kwamba kila mwana makerubi mahali alipo katika kona nne za ulimwengu aheshimu sikukuu hii ya tarehe 1 mwezi wa 8 na aiazimishe hii tarehe. Ni kwamba watakuwa wanaiheshimu na kuiazimisha namna gani? Tarehe 1 tunapanda mlimani, tunaenda kuomba Mungu katika mahitaji mawili. Hitaji la kwanza ni kushukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea kwa mwaka mzima uliopita. Na pili, tunaweka hitaji la kumuomba Mungu aendelee kutulinda kwa mwaka ujao pamoja na kutuongoza jinsi gani tutakavyoenenda katika kazi yake ngumu hii.
Ndiyo.
Kwa hiyo hilo ndo naomba na ninaacha naliweka kama pointi kubwa kwa wanamakerubi wote mahali popote walipo.
Ndiyo. Huyo ni mchungaji na mtume wa kanisa la Uamsho la Makerubi ambalo linapatikana hapa kwetu kambini Nyarugusu, na pia ni msimamizi ambaye anayesimamia makerubi kwa ngazi ya Afrika nzima. Na hayo ni machache ambayo tungependa kushare na wewe mwana makerubi, aidha mtu ambaye sio mwana makerubi, ili uweze kulielewa kanisa hili la kitakatifu kwa undani zaidi, na huenda unaweza kuvutiwa. Utapata namba zetu, namba za simu za Uamsho wa Makerubi zitapita pale chini ya skrini yako, na utakwenda kushare maoni yako, nini unafikiria kuhusiana na huduma hii ambayo ni ya kiroho na inasimamiwa na Roho Mtakatifu. Mchungaji, nishukuru kwa wakati huu ambao umenipatia.
Asante sana, na sisi tunashukuru pia kwa kututembelea.
Ndiyo, asante sana.
Asante, Mungu awabariki.
Asante sana. Ebane, hii ni Mauzo Classic TV. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Jijolino Star Lens, na hapa ndipo tunahitimisha siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 kwa kanisa la Makerubi, ambako ni siku wanakwenda kuadhimisha siku yao ya huduma ilipoanza rasmi hapa kambini na duniani pote. Asante, endelea kutufuatilia, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata hichi ambacho tunakuletea kila kuitwako leo. Nyuma ya kamera ninaye Sesday ambaye anatufanya tukuletee matukio muhimu na muhimu zaidi. Asante na ubarikiwe.